Vipi?
Ala. Sasa bwana.
Safi, mambo vipi? Mbona unacheka namna hiyo? Nini?
Nimekuta kundi la watu hapo wamejazana. Wanatazama mtoto mmoja anacheza kwasa kwasa. Basi wamezunguka watu bwana, tumejaa. Basi mimi nimefanya mkuku mkuku pale mpaka kupita kufika pale ndani kwenda kumuona mtoto yule.
Eh.
La, nusu saa nzima imepotea pale.
Unaangalia tu.
Nilikwenda kuingia pale, kwenda kupita pale kwenda kule kwanza nusu saa nzima kwenda kuona pale. Haki ya Mungu.
Kwa hiyo hayo wewe unayafurahia hayo.
Wewe bwana, mtoto anacheza huyo, yuko kati kati watu zaidi ya 500 tumekaa hapa.
Ha?
Ah,
Sasa mzee. Nini? Nini?
pochi yangu.
Pochi.
Eh?
Sasa hilo pochi basi umeliacha huko. Huko kwenye mkusanyiko huko mlikuwa mmejazana. Kwa sababu gani? Hapo kwenye mikusanyiko namna hiyo na wengine wako kazini. Unaona hii? Wanapitisha namna hii. Wewe umebaki unafanya hivi, unaangalia hivi na mwenzio huko naye anachomoa. Basi umeliacha huko. Ndio maana nikakwambia kwamba mikusanyiko kama hiyo haifai. Kwa sababu mnaonekana nyinyi hamna kazi. Mnafanya nini pale?
Sio tunafurahisha roho zetu.
Nusu saa nzima unapoteza mara pa kuhangaika kutafuta pesa. Ukirudi nyumbani unarudi na pesa, umekaa pale unapoteza muda. Unafanya nini? Sasa angalia sasa kama ile pochi ilikuwa na hela sasa zimeondoka.
Lazima.
Ah, binti zimeondoka sasa hizi mtu anajichana na kuku tu huko akakaa kimya. Wewe unahangaika sasa. Ah, sasa utarudi nyumbani hela unayo?
Sasa bwana, unajua?
Eh.
Wacha niende pale pale naweza nikapata.
Ah, sio uende pale pale. Sikiliza, mimi nataka nikwambie mengine. Wewe ni mmoja wapo na wale wanaokusanyika pale ambao hawana muda wa kuweza kutafuta hela kurudi nayo nyumbani, kwa sababu Watanzania wengi hapa ndio kazi zao, hawana kazi. Utakuta wameweka vigurupu, wengine wanacheza karata, wengine wanacheza bao, wengine wanacheza sijui nini, wamekusanyika namna hii, wanaangalia, hawana shughuli yoyote.
Naam, naam, naam.
Mara baba wangeenda kuhangaika sehemu nyingine. Unaona jingine, eh? Jingine ndugu yangu, juzi juzi hapo hapo kwetu hapo bomu limelipuka, bomu hapo.
Hapa kwetu. Haya, nini?
Sasa utakuta mtu anatoka mbali, wameshuka kwenye madaladala, wanataka kukimbilia kule kwenda kuangalia, wanajazana pale. Sasa unakimbilia pale, lile limeshalipuka. Je, kama lingekuwepo jingine,
Tumemalizika.
si limekwisha? Si mmekwisha wakati huo? Ah, ndio maana wale wakawazuia, msiende hapo, si kama lipo jingine pasuka naweza kawaua. Watanzania sisi bado tuko nyuma. Kwa sababu gani? Hatuyajui mambo haya. Wenzetu huko hawana time na mambo kama haya, kuweka mikusanyiko, kukaa tu mahala, hawana kabisa, hawana. Lakini sisi bado tukisikia mlio tunafuata. Wenzetu wakisikia mlio wa mpira tumepasuka, basi kila mtu anatafuta handaki.
Bwana. Bwana, kweli. Wewe unajua wewe.
Jamani, tusiwe tunakimbilia kitu ambacho huelewi kinatokana na nini. Ukisikia mlio kwanza kaa uelewe ni kitu gani. Si ukisikia mlio tu wewe mbio, tutakuja kupoteza maisha.